Kwa majina ni Samo na huu ni mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali vinavyohusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na leo tunaendelea na mada yetu ya masomo ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na kabla ya kuendelea, ni kusii tu usiache kusubscribe na kutembelea Mo Vikali TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali ama masomo yanayohusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na leo tutakwenda kuangalia ama kudiskasi kuhusiana na steps of interview, hatua za kufanya interview. Na moja kwa moja twende tukaziangalie hatua hizo za kuweza kufanya interview. Na leo tupo na hatua tatu ambazo ni kuu kwa journalist kama anataka kuanza kufanya interview. Hatua ya kwanza ya kufanya interview ama steps of interview ni research. Research ni hatua ya kwanza ya kufanya interview ama utafiti. Kwa journalist, kabla hujaanza kufanya kutaka kwenda kufanya interview yako ama kwenda kukusanya story yako, kwanza hakikisha hiyo topic ama hiyo story unaifanyia kwanza research. Na katika kuifanyia story yako research, hakikisha unaifanyia research katika hatua mbili mpaka tatu. Hatua ya kwanza ni kufanya research katika topic yako. Topic. Kama topic itahusiana na masuala mazima ya malaria, basi hakikisha wewe pia mwenyewe journalist unakwenda kujifunza ama kusoma kuhusiana na ugonjwa wa malaria. At least na wewe kidogo uwe una inks ama dondoo zinazohusiana na malaria, yani usiachwe mtupu. Na research ya pili unaenda kufanya kwa source ama chanzo chako kitakachoweza kukukamilishia wewe kukamilisha hiyo story yako inahusiana na malaria. Kwa hiyo kwa source wako hapa atakuwa ni daktari, dokta. Dokta huyu ndo atakaye kuwa wewe ni source wako katika research yako ulioifanya kupitia topic yako ya afya ambayo inazungumzia masuala ya malaria. Kwa hiyo dokta, unatakiwa ufanyie research dokta. Nani nitamfuata dokta gani ambaye ataweza kunipa taarifa za kina zilizojitosheleza dhidi ya hii topic yangu inahusiana na masuala ya malaria. Na huyo dokta uhakikishe anaweza kueleza vizuri, uhakikishe anayo taaluma vizuri ya kutosha, uhakikishe na pia ni mzuri katika kuzungumzia masuala hayo ya kiafya. Itakusaidia hata wewe journalist kupunguza muda wa interview yako, kuifanya iwe fupi, kwa sababu unaweza usifanye research ya source ukampata source ni mzito kwenye kuongea, source hawezi kujielezea. Kama kipindi kina dakika 10 unajikuta wewe unatumia mpaka dakika 15 ama muda unakwisha, lakini programu haijaisha kwa sababu source ni mzito, ongea yake ya kujivuta. Mfano mimi naitwa Samo, natoka hospitali ya Vikali ina nini, kwa kupitia source kama huyo ni mzito kwa kuongea, kwa hiyo hana spidi na wala hatuweza kuendana na muda wako. Kwa hiyo usipoweza kufanya research, hata hiyo interview yako kama ilikuwa na dakika 5 basi itachukua dakika 10. Kwa hiyo pia unatakiwa ufanye research kwa source wako na ufanye research kwa topic yako, ili wewe pia uweze kujiongezea knowledge zaidi dhidi ya hiyo topic yako unayotaka kuifanyia research. Haya, aina ya pili ama step ya pili ni preparation. Preparation ni maandalizi dhidi ya hiyo interview yako. Badala ya kufanya research juu ya topic yako, research dhidi ya source wako, basi unatakiwa ufanye maandalizi, ambao maandalizi haya ya wewe unataka kufanya interview ya aina gani, unataka kufanya hiyo interview sehemu gani na muda gani na ni wapi. Kwa hiyo lazima ufanye preparation. Utakuta source mwingine labda anabanwa sana na kazi, ama source mwingine muda wake wa kutoka kazini ni muda huu na huu. Kwa hiyo lazima uandae maandalizi ya kuweza kumpata source wako, na lazima uandae maandalizi ya sehemu ambayo ni rafiki dhidi ya huyo source wako. Hii ni preparation, ambayo preparation hii unatakiwa ujue time, preparation, maandalizi ya muda, maandalizi ya sehemu dhidi ya source wako na vitu vingine kama hivyo utakavyoongeza zaidi ya maandalizi dhidi ya topic yako ulioweza kuiandaa. Na step ya tatu ni question, maswali. Maswali hapa unakwenda kuandaa maswali dhidi ya topic yako ama mada yako ulioifanyia research ama ulioiandaa, unaiandalia maswali. Na katika kuiandalia maswali uhakikishe hayo maswali ulioandaa ni yametoka katika topic yako, na hayo maswali ulioandaa yataweza kumuhusisha ama kumbeba source wako dhidi ya hiyo topic. Lakini Hapa katika maswali tunaona sosi wengi sana wanakuwa ni wabishi wabishi katika kuulizwa maswali katika interview. Ukitaka kuuliza maswali atakwambia naomba kwanza maswali yako niweze kuyaangalia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe unaandaa maswali ambayo utakuwa ni rafiki na anayohusika moja kwa moja na huyo sosi wako. Na katika maswali hakikisha kuna vitu unavyoviepuka dhidi ya huyo sosi wako. Kwa mfano, kitu cha kwanza ni memory question. Memory question. Epuka kumuuliza sosi wako maswali ya kumbukumbu yaliyopita. Maswali ya kumbukumbu yanaweza kumletea mkengemko sosi wako na asiweze kukupa taarifa ambazo kamili na za kina. Kwa mfano, huyo sosi wako labda ni meneja wa kampuni. Meneja wa kampuni ana labda mwezi mmoja tu katika hiyo kampuni, alafu hiyo kampuni ikatokea story katika hiyo kampuni. Ukienda katika kampuni kumhoji huyo sosi, na huyo sosi ukimhoji maswali ya miezi 9 ama miaka miwili iliyopita, na yeye katika hiyo ofisi na mwaka mmoja, usidhani kama anaweza kukupa taarifa za kutosha, kwa sababu ni kwanza yeye ni mgeni, na hata akikupa hata hataweza kukupa taarifa za kina zinazohusiana na maswali ya hapo nyuma ya kumbukumbu dhidi ya hiyo kampuni. Lakini kitu kingine kuna hypothetics au hypothetical question, maswali ya kubuni ama ya kudhani. Epuka pia kumuuliza sosi wako maswali ya kubuni ama ya kudhani. Kwa mfano, unamwambia wewe kama ungekuwa fulani ungefanya nini na nini. Hii hayo maswali yatakuwa yatashindwa kumpa ama wewe journalist kukupa majibu halisia, kwa sababu ni maswali ya kubuni, ya kudhani. Kwa hiyo yeye pia atazungumzia maswali ya kudhani, ya kuassume, lakini kitu kikawa sicho. Kwa hiyo hicho kitashindwa kukupa wewe taarifa kamili ama taarifa sahihi. Lakini nyingine ni opinion question. Opinion question, maswali ya maoni. Unamuuliza sosi wako, wewe una maoni gani kuhusiana na nini na nini na nini? Japo maoni pia ni mwanzo ama ni sosi ya story. Kwa kupitia maoni ya watu tunaweza tukapata engo ya story fulani, lakini kwa kumuuliza mtu maswali ya maoni siku zote yanakuwa hayana uhakika ya moja kwa moja. Kwa hiyo epuka kumuuliza maswala ya maoni sosi wako. Lakini cha mwisho na kizuri cha kuzingatiwa ni analysis question. Analysis question ni maswali yenye kuhitaji mchanganuo. Kwa hiyo ni lazima ama inatakiwa journalist kumuuliza sosi wako analysis question, ambao maswali haya ukimuuliza hata yeye anaweza kukupa maelezo ya moja kwa moja bila kukunja kona. Kwa mfano, unamuuliza sosi wako eti wewe ndo Samo, unategemea atakujibu nini akati yeye mwenyewe ndiye Samo? Kwa hiyo epuka kuuliza maswali ambayo yatakunyima wewe kupata taarifa kwa upana ama taarifa iliyokuwa ina mapana zaidi kwa mwendelezo. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa steps of interview. Kwa kupitia step hizi ukizifuata wewe journalist, itakusaidia katika kuhakikisha unatengeneza interview nzuri na unamhoji sosi wako vizuri na pia unapata taarifa vizuri zenye kina. Pia epuka kuuliza ended closed question, maswali yaliyojibanabana na kujifunga. Usiulize, uliza analysis question ambayo ataweza kukupatia majibu kamili na majibu mtiririko na kwa upana zaidi. Na leo tulikuwa tukidiscuss kuhusiana na masuala mazima ya steps of interview na mimi Samo, na kusi usiache kufuatilia Mo Vikali TV na pia kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.